Nakaa Kisongo. Mimi nilikuja hapa 2016 nikiwa na hitaji la mtoto. Mungu akawa amenipa mtoto wa kike, yuko pale. Nikamwomba tena Mungu, naomba nitoke kwenye nyumba za kupanga. Nikaendelea kuomba. Nikamwomba Mungu akanipa. Nina kwangu sasa hivi limetokea kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu nisiingie 2022 sina mtoto mwingine. Ndio huyo hapa wa kiume anaitwa Emmanuel. Naomba kila mwenye mapenzi mema anayetamani mtoto pia kama mimi nilipokuja sina mtoto anisindikize kwa kutoa sadaka yangu ya shukrani.
Weka hapa eh? Simama kwangu. Una kitu kingine? Zawadi ya mama. Pelekee mara moja huko. Tembea haraka kidogo. Ndio. Nyanyua mikono yako. Si watu mnahitaji baraka eh? Si ndio huduma ya kitume hii jamani? Ukisikia huduma ya kitume unajua maana yake ni baraka tu. Inatoa watoto. Nakumbuka huyu alikuwa na zaidi ya miaka 4 akitafuta mtoto. Lakini mitano, miaka 5. Akaja tukawa tunamtia moyo tu. Mwisho wa siku wakati nilipata unabii nikagusa tumbo lake, nakumbuka siku hiyo nikamwambia leo mtoto tayari. Kwa hiyo anaenda baada ya miezi miwili mitatu anarudi ananiambia baba tumbo hilo. Kwa hiyo nikaanza kulelea mimba tayari. Na nikawa karibu nao, yeye na mume wake tukawa karibu namtia moyo. Kwa kwenye nyumba ya kupanga hivyo hivyo. Tukaenda siku moja nikaja hapa nakumbuka nikasema leo nimekuja hapa nimebeba unabii wa watu ambao hawana nyumba. Siku hiyo mume wake alikuwa amekaa pale. Akasimama nikasema njoo panda mbegu. Walikimbia watu kama utitiri na kina Vai walikuwepo kipindi hicho. Basi wakaja kila wakakimbia mpaka hapa. Vai yeye akapata nyumba yake, huyu bwana naye akaanza kujenga. Kwa hiyo nafurahi sasa kusikia kwamba yeye ameshahamia kwenye nyumba. Kuna msemo unasema hivi, unaweza ukakaa hapa siku nyingi kwa kutana na mtu alishaacha huduma, anakuambia unafanya nini hapo wakati wenzako wameshakuwa na ma VX na nini, wao wamekuwa na VX za kwako bado. Unaweza ukafuata usemi wa wanadamu ukakuletea shida. Simama na Mungu. Hata mwanadamu, hata mtoto anapokuwa hawezi kuzaliwa tu leo akakuwa haraka haraka, hapana. Kuna vitu Mungu anasubiri kwanza ufanye alafu akufanyie. Nyanyua mikono mtoto. Na nyie wote nyanyueni mikono. Wangapi wanahitaji nyumba? Si wengi wanahitaji nyumba? Wanahitaji nyumba. Nyanyua mikono yako. Leo ndio siku yako, hakuna siku nyingine. Naomba mtafute Ima, ametoka hivi, mtafuteni mara moja. Nyanyua juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka ya kwamba ushuhuda wake na uweka wakfu mkononi mwa Bwana. Na kila mtu ambaye amenyanyua mikono, naweka wakfu hiyo mikono, na ujumbe ambao nauachilia kwenu usipotee. E Mungu, natamka ambao hawana watoto wakapokee watoto, ambao hawana nyumba wakapokee nyumba na wakapendeze kama yule dada alivyopendeza. Katika jina la Yesu wote tuseme amen kwa nguvu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Asante mama. Mlete mtoto nikuwekee wakfu. Wale watu wote ambao wanataka kuweka watoto wakfu mara moja waje. Nimalize hapo hapo.